Night to love you ni mapenzi amesema ni ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa hivyo akipata kwa simu yangu nimesema hivyo, hakuna shida, si ni ya Mwenyezi Mungu.
Na unajipanga kupeana mimba lini?
Haya ni
Hey guys, my name is Meki Muish and welcome to Johncena Silver TV. Subscribe to the YouTube channel na kawaida yetu ni kama kawaida.
Oe, ni aje masi, unajua ni Johncena Silver TV. Na kawaida yangu ni kama kawaida, kama dawa venye mnajua. Na kawaida mimi nawaambia kama unahisi kiu sawa kunywa soda ya Coke. Na niko na wageni hapa na ni wapenzi ama?
ya sisi wapenzi.
Mnapendana nyinyi?
Eh, sana.
Ni boyfriend wako bwanako?
Boyfriend.
Ehe. Mmekaa kwa mapenzi muda wa kiasi gani nyinyi?
Zaidi ya miezi 6. Yeah.
Mmekaa miaka mingapi?
Miaka, si amesema miezi.
Miezi 6 hivi ama 7 months hapo imefika. Na sasa unajua mimi kazi yangu ni kusafisha, ku clear the streets.
Ehe.
Sasa tunapitia kila simu ya kila mtu hapa.
Ehe.
Tuone kenye mna chat na nani. Kama ikikuudhi basi tuna solve hapa hapa. Kama kuna makosa tunaongea hapa hapa, hakuna kukasirikiana. Kama ni kukasirikiana mnakasirikiana hapa hapa, mnaenda mkiwa mko sawa.
Eh.
Mko ready? Mko ready tuanze?
Mimi niko ready.
Uko ready? Na uko ready?
Niko ready.
Naona umeshika simu hapa lakini siku mmedelete message tafadhali. Mumeiona loyalty test mahali hivi?
Ne.
Ukaanza kuwa ukichat una delete message.
Hapana.
Na wewe ni mtu wa Mombasa nini?
Hapana.
Unakaa mtu wa Mombasa.
Mm.
Lakini ulianguka kuna demu mrembo mazee.
Mtoto nywele zipo. Lazima haya maisha lazima pia uangalie mbegu safi. Eh.
So msha amejifungua.
Baba, miezi 6.
Hajazaa.
Miezi 6.
Mada hamjazaa bado.
Bado, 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 bado.
Hamja nini? Hujaingiza nini? Tumbo.
Bado, bado, bado.
Bado. Acha nikumvalishe mic hii, naona hii ndio inakufaa. Sasa mimi nataka tuanze hivi. Kila mtu simu yake kwa mkono. Na kama iko na password unamwambia password ijue sasa hivi.
Yangu hainanga password.
Haina. Yako iko na password? Iko nayo?
Yeah, iko na password, iko na password.
Ama niseme? Naona ndio unatoa password. Muonyeshe password. Unaweza muonyesha saa hii saa hii. Bora usiende kuchange.
Hebu
Anaweza jua password ama hutaki ajue? Kila mtu password yake.
ajui password.
Ajui.
Kila mtu na password yake.
Mbona wewe umeweka password yeye hajaweka simu yake password?
Siwezi jua. Unajua kila mtu na simu yake.
So wewe unapenda uweke password umfiche. Ama kuna wenye wanakuchatisha?
Hakuna.
Na hao wenye wananipigia waambie waache kunipigia simu. Simu tupalishane simu. Sasa huyu wapeane simu yake, wewe upeane simu yako.
Sasa
Nataka tupitie kwa messages.
ngoja. Ngoja kidogo.
Ningoje.
Ngoja, unaweza kata?
Yeah?
Ngoja kidogo.
Kwa nini?
Mna record?
Tuna record. Tuna record tu.
Hebu ngoja dakika moja.
Tuanze na nani?
Wacha tuanze na yake kwanza, then ndamfungulia yangu.
Ndio tuangalie hii.
Tuanze na yako.
Eh, yake.
Na ni sawa. Tuanze na yake.
Eh.
Sawa, tuangalie hii simu, tupite kwa hapa tucheki. M-Pesa, tuteremke Safaricom. Wewe unasikia kufungua ufungue.
Naweza fungua hii.
Unaweza fungua hiyo?
Eh.
Anasema aje?
Sorry, my phone imezima, will call you kesho. Good night, night to love you.
Huyu ni nani?
Yeye mwenyewe atasema ni nani, mimi sijui.
Ni nani huyo bro?
Gani? Kama ni Jael, Kama ni Jael amesema good night.
Hebu soma hiyo message umetumiwa. Amesema aje? So, anza kutoka hapa juu. Sorry.
Sorry my phone. Oh, tulikuwa tunaongea kwa simu, simu yake ikazima.
Mweke hivi asome.
Ananiambia good night.
Kesho atakupigia kesho. Call you kesho.
Namwambia basi yeye atanipigia kesho.
So alikupigia kesho ya leo ama ni kesho kesho?
Ni kesho ya jana.
Oh, alikupigia.
Hiyo simu ilipigwa jana.
Oh, ukamwambia unampenda.
Mapenzi ya Mwenyezi Mungu haya.
Ama ni mapenzi ya kawaida?
Mapenzi ya Mwenyezi Mungu, unaambia mtu yote, jamani nakupenda. Hey, I love you.
Night to love you ni mapenzi amesema ni ya Mwenyezi Mungu, si ndio?
Kwa hivyo akipata kwa simu yangu nimesema hivyo, hakuna shida, si ni ya Mwenyezi Mungu. Ah, basi.
Ni mapenzi ya kawaida.
Ni mapenzi ya kawaida, si ndio?
Ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, kwa hivyo tukifungua simu yangu pia tupate hivyo, hakuna shida, si ndio?
Hakuna kukasirikiana.
Sawa.
Ni kuongea venye inatakana mkae. Ndio maana nasema kawaida yangu ni kama kawaida. Hapa kuna kenye unaongezea?
Na hapana.
Na mwingine unasikia ufungue nani? Jane. Jane.
Acha nitafute
Kuna Jane umemwacha hapo juu. Naona message nyingine, message fulani hapa idea.
Jane. Hi dear, send me pic nione.
Soma hiyo. Ulikuwa umesahau kuiona hiyo?
Nilikuwa nimeiona lakini unajua labda ni picha labda za mahali alikuwa.
Ama una tense juu ameshika simu yako.
Ah, si tense, lakini unajua huyu si kitu mbaya hii, anaweza kuwa ni picha za
Lakini si mbaya. Inaweza kuwa ni picha za kazi, anauza nguo. Unauza nguo bro?
Mimi ni event planner, so alikuwa anaitisha picha za event.
Oh, picha. Oh, twende ingine.
So hiyo mi sioni kama ni mbaya.
Twende ingine. Tafuta ingine mbaya. Ruth, Sharon, Peste. Kwani mapeste. Huyo Peste ndiye ameseviwa Peste, kumbe si Peste. Fungua huyo.
Ako wapi?
Huyo huyu. Peste.
Oh, Sharon.
Aha. Ah, tuende ingine. Aha. Ya twende Kenya Power. Hapa inaweza kuwa si Kenya Power.
Ni Kenya Power.
Ni Kenya Power.
Si ni token amenunua?
Umesema wenye tunasave na majina zingine ndio.
Hao ndio wabaya. Hao ndio sasa ni unaweza save mtu Safaricom. Kumbe si Safaricom.
Hizo zimefika mwisho, labda turudi hivi juu.
Tuanze kutoka juu. Mshwari. Ukiona mtu amesave kwa Safaricom, unafungua message. Unaona ni nani? Huyu. Nancy. Haya anaitwa, hey, thanks. Oh. Oh, tuende tu. Tuende ingine. Tuingie WhatsApp ama tuende wapi? Aha. Yenye unasikia ufungue ufungue.
Okay.
Na naona kuna mali safi bro hapa. Na unaambia mwingine I love you.
Unajua. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na lazima uambie mtu jamani, nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa ajili, si kuongeza.
Ni sawa.
Lakini
Mi sioni zingine.
Tuingie WhatsApp.
What's up?
Si mmekubali tukuje hapa kwa loyalty test.
wow.
Ameshtuka wa. Ngoja ngoja. Kuna kitu hapa. Kuna message nimeona hapa. Huyu huyu huyu. I want fungua huyo. Aha. Morning. Morning. You receive, ni email. Twende ingine. Karibu nipate kitu ya kucheka hapa. Kwani una ngoja, ame archive zingine? Ama ni bado? Unajua, ingia status uone kama umeidiwa status. Status. Hebu fungua amehide nani kwanza?
Amefanya nini?
Kuhide. Ana hide na huko.
Na huku.
Huyo venye anatuonyesha maybe haja hide mtu. Hapa hivi. Rudi nyuma kidogo hapa. Status privacy. Fungua hapa chini kwanza, hii inaweza kuwa kuna watu wamehide hide, hakuna. Ako sawa huyu. Twende na huku kwingine. Aha. Hakuna. Lakini ako safi. Ni I love you ndio tumecheki huko. Kwani siku hizi una delete message nini? Nataka ufungue hizi wanacheka cheka hapa. Hakuna. Acha nikusaidie. Nimeamua nikusaidie. Nataka tupate makosa hapa mingi mingi. Aha. Morning, fine. Where do you go? Oh. Mazee. Already I'm new member gonna. Tunaweza ingia kwa picha. Eh?
Unaweza ingia kwa picha, picha zangu zipo tu.
Ah, huyu venye anakubali hivi. Kamera. Cheki kwa kamera. Kama amepiga na mwanamke. Ukiona kitu hapo ufungue, uulize huyu ni nani? Huyu. Huyu amewekea mkono ni wewe? Acha nione kwenye mkono imeingia vizuri. Ni hapa. Ni hapa, hapa hivi. Ni nani huyo?
Sijui, labda niambie.
Amemlalia hivi.
Mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Hii picha ya tua. Huo ni
Ni picha tu.
Hey, watoto wamevaa tu.
Sawa, halafu kuna maswali?
Hakuna.
Tuende kwingine. Unasikia tuende wapi? Facebook?
Hapana.
Utaki. Aha. Fungua hiyo. Kwani ulikuwa unampiga picha? Ama imekuja kwa WhatsApp? Kamera, na hiyo ni kamera tu. Hiyo ni mapenzi ya kawaida.
Hiyo ni mapenzi ya kawaida.
Ukisikia maswali unauliza. Kuna mahali unasikia tuingie? Tuende kwa simu yako sasa.
Si wacha nichukue simu yangu.
Si ndio hii?
Ah, hii si simu yangu.
Simu yake, si simu yake hii.
Anakuwa na simu mbili, so huwezi jua gani ya biashara na gani yake.
Nataka tuangalie hii, mimi nataka hii.
Hii si simu yangu.
Hmm?
Hii si simu yangu.
Uko sure?
Yeah, hii si simu yangu. Wacha nichukue simu yangu.
Serious?
Yeah.
Huwezi na kudelete message?
Si.
Yeah? Wallahi, tumana mtu.
Siwezi enda ama nitumane iletwe.
Eh.
Sawa. So
Nani? Naitwa nani? Ule Vixen yako wapi? Akam ama Dikia aende. Huyu boy.
mwambie aende pale.
Kam, enda umchukue simu yake. Chukua simu yake hapa. Ya huyu mrembo. Hapo hapo kazini hapa hivi, si ndio? Hii kazini penye nafanya kazi.
Eh, eh, eh.
Hapo dukani kwako. Hapo dukani hapo hapo. Ah ah. Ngoja, tushatumana. Alafu sasa hii si yako.
Hii ni ya kazi.
Na Na hii kuna unasikia kumwambia nini?
Kuhusu nini?
Kwenye umeona kwa simu. I love you.
Si amesema mapenzi ni ya Mwenyezi Mungu. So hata mimi wacha tulete simu yangu tuone kama kuna hiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu.
So wacha simu iletwe.
So simu ikam tucheki hiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Wacha tuione.
Na tukikosa hiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Ataniambia yake ni gani hiyo? Ah.
Sasa bro, anza kujitetea mapema. Eh?
Wazee, sijui.
Eh?
Sijui vile najitetea juu.
Ulisahau.
Si kusawa, si deleting messages personally juu I'm loyal to her. 'Cause nampenda, unaona, so I'm loyal to her, so hakuna vile naweza anza kujitetea mwenyewe najua sijakosea. Typing error saa zingine inakujanga.
Uliweka kwa mfuko ikajitepu yenyewe.
Unaweza kuwa maybe una reply, unajua kuna kuwa na zile message automatic.
Ikaenda.
So kuna kuwa tu na zile message automatic.
Simu imekaa.
Yo.
Sasa tuanze mpe ashike. Tuanze na wapi?
Kwenye anataka.
Hiyo acha tuone mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama yako nayo. Ingia kwa message hapo.
Uko kwa message.
Ehe, teremka chini Johnny, fungua Johnny. Nataka ni kam na chapo. Huyo ni machapo, anataka kuuziwa machapo akule. Huyo safari kwa mwamba tuangalie msuli msuli hapa. Ah. Aha. Ikash, Judy, buy good. Teremka tu chini. Tuende tu. Ukiona kitu nataka ufungue unashuka unafungua. Umeishika simu yake kama ni mara kwanza unaenjoy kushika?
Nishaishika kwa sababu sometimes mo itumia juu yake yukuwa na some clear things nishaitumia, so but sijai opt kwenda kwa messages because hiyo najua ni privacy ya mtu.
Oh. Oh. Leo una enjoy mbaya. Lakini umepatikana.
Sijui hiyo I love you sijui ilitoka wapi by the way, lakini
Amepatikana. I love you.
Jameni.
Hapo we ni sawa tu. Ilideletiwa nini?
Ndio nashangaa ni message tu hiyo moja.
Hey. Hebu hiyo, hebu. Kuja na
Hey, hey girl.
Ukienda kusoma unasoma tu. Hakuna maana.
Nataka unipe namba ya ofisi hii if I think ni ya biashara.
Hizo
Our client teacher, jameni. Hizi ni za kitambo.
Cheki, achana za kitambo. Rudi hapa kama kuna nene zimekuwa archives hapa. Lakini niliona juu archives iko wapi? Deleted messages. Eh? Hapana. Ingia WhatsApp.
Umesema tuende pale WhatsApp. Hata WhatsApp yake iko wapi jameni?
Ana WhatsApp kweli?
Eh? Eh? Ah, hizi kosa WhatsApp.
Uko na WhatsApp?
Mm.
Tuonyeshe iko wapi? Ah, ndio hizi.
Ah, ndio hii.
Sio hiyo ingine.
Ndio hizi hapa.
Hii?
Ah, hiyo ingine.
Hii.
Eh.
Oh, fungua hiyo.
Sijui tungeanzia hapo juu. Naona kuna mtu ameambiwa ungeniambia tu ukweli.
Hebu fungua huyo Johnny. Fungua hiyo, fungua hiyo. Fungua. Hapa tunafungua, hakuna kuacha.
Ai jameni, ndio message tu ya kwanza.
Si ungeniambia tu kweli. Ni aseme zingine zilienda wapi?
Eh? Sijui zingine zienda wapi kwa hii conversation.
Message zingine hiyo I love you ingine iko wapi?
I say I love you. Si umeona kwa message ndiye amesema chapo ziletwe.
Ah.
Yeah, ni mwenyewe tu.
Oh, ndio huyu by the way, Johnny.
Eh.
Si ulikuwa na machapo?
Mm.
Hello, fungua Morris. Bado na lakini kila message inadeletiwa.
Hey bro, mimi ndio si delete ama.
Hello. Morning. Losi ama ni Losi ni? Ah.
Ah, hii ni kani ya biashara.
Tena kwingine. Hii ni biashara. Hataki kufungua kusoma za biashara.
Ni kama ni ukweli. Wacha tuangalie hapo. Hey,
Hey, unatumia laptop? Hapana, hata siko home. Hiyo ni ingine.
hii nyingine pia.
Mbona siku hizi kwani mko faithful aje?
Jameni. Sijui ni vile namwamini pia ananiamini ama.
Uko faithful sana. Unamwamini huyu?
Sana.
Mbona hiyo I love you, I love you imekam?
Amesema ni typing error.
Oh.
Mm.
Pia anaisema ati nimesema ni typing error bro. Inakaa mbaya.
Eh?
Inakaa mbaya.
Typing error, si ndio?
Eh, mwenyewe amesema.
Lakini huyu hana makosa by the way. Hebu password ndio ujui. Hebu status kama made nani, lakini hajui kuhide huyu.
Wazee hata hajui kuhide.
Juu nimeona hako kwako.
All contact.
Hakuna. Hiyo ya hiyo hamna. Ingia kwa message.
Message za?
Kwa picha. Uko na Facebook? Unaweza ingia Facebook?
Eh.
Hebu ingia Facebook kama wamemchatisha wengi mambo. Angalau nijue unaitwa nani Facebook. Lakini sitaki kuambia watu wa kufollow. Ama niambie watu wa kufollow Facebook.
Eh, wanifollow.
Hebu ingia Facebook yake. Uko na data?
Bana.
Eh, akisha data.
Hawa ni watu wa Facebook hao, hata usijali. Hebu atufungulie data. Ni wifi ama?
Hapana.
Oh. Anaitwa aje Facebook by the way? Anaitwa? Anaitwa aje Facebook?
We, jameni, joto, joto. Joto ile message baba inanipea joto. Mary Mackenzie.
Anaitwa Mary
Mackenzie.
McKenzie. Mary na hiyo spelling, si ndio?
Mackenzie.
Watakamkam tu.
Mackenzie.
Tuingie kwa message ndio imetuleta hapa.
Umesema tuende direct kwa message.
Kwa nitakucall.
Mo.
Hebu ni mwanamke.
Acha. Jameni.
Afu awajibu nini?
Mtu aliniambia by
Hiyo hakuna.
ni biashara.
Hey, wanaume yani ajibu wanaume kabisa.
Hao ndio wamjibu ama ni ajibu?
Ah. Yeye ndiye ana text.
Jameni.
Tuache kuangalia ama tuendelee?
Angalieni, hao ndio wananicheck, sisi wajibu. Hebu angalieni vizuri.
Labo.
We.
Come. Njoo nishikie simu.
Jameni.
James. Hapa. Ah, sold. Hii ni biashara, hii ni akaunti ya biashara nini? Sio hii, we, la la.
Happy birthday, thank you. Hi, hi, long time, yes, long time. How are you been?
I'm fine, that's great.
Mazeni pigie latest number hapa, ongea na yeye. Rudi nyuma, toka kwa kamera. Toka kwa kamera. Usikia anasemaje? Weka credo, sina credo hapo.
Martin, hey, hey, ulipotea. Niko Naivas long time. Niko Mathare.
Dare. Ni yeye, asi yeye. Huyu mwingine, huyu Bazenga, Martin.
Maende anauliza long time.
Kwani mnajuana? Niko hapa. Oh, mnajuana.
Wanajuana. We? Hey.
Umekosa
Ai, nimekosa yenye itanitetea kwa ile I love you.
Hebu picha kwa picha. Acha nikusaidie tutafute makosa.
Umesema?
Kwa picha.
Yenye ingenitetea pale kwa I love you kidogo imepotea.
Kwa kamera. Ingia kwa kamera, alafu ingie WhatsApp wenye wametuma picha.
Umesema tuende wapi?
Kamera ndio hii.
Za biashara.
Hamna. Rudi kwa WhatsApp wenye wametuma picha na WhatsApp. Hii, fungua hii ya kamera hii. Biashara.
Biashara tupu.
Biashara. Rudi nyuma. Unafanya biashara gani watu wajue?
Nafanya nail pearl, natengeza kucha.
Wapi?
Hapa tu.
Anatengeneza kuja. Eh? Ni kucha, si ndio? Si kuja.
Kucha.
Sawa. Naivas hapa Ruaraka ukienda Allsopps.
Hapa Naivas. Yeah.
Sawa. Wamesikia. Bro, wewe uko na makosa. Jitetee mbio mbio. Umesema I love you.
Ni vile tu nimesema kuanzia mwanzo, sina mpango wa kando baba.
Mpango wako wa kando huyo.
Nampenda mpenzi wangu. Sina mpango wa kando.
Anakupenda. Na hata
Na sidhani kama naweza kaa asubuhi niamke, bro, nitakuwa natafuta nini jameni?
na kuna ni mrembo walai. Achana nao kuambia wao wachana, achia wanaume wengine, hao wengine wanakuambia I love you.
Acha kando,
Unawaambia.
sina yoyote mwenye nimechukua, but I know ni ngumu sometimes, ni ngumu kwetu kama boys kukuwa faithful, but mu try my best. Najua hakuna mtu mwenye ako 100% sure, but ni kutry to your best at least to manage kucheza kama wewe. Yeah, but that's why hata simu yangu haina password. At least I feel insecure. I feel too ako sawa, ako comfortable.
So mkichat na watu msio mna delete message.
Mimi si umeona zangu ziko. Maybe yeye kidogo.
Usiwe una delete, sawa?
Eh.
Mbona una delete?
Kwani nimedelete ngapi?
Hizo za machapati.
Chapati si ametext, mimi sijajibu.
Mbona hujamjibu na ulikuwa unataka chapati?
Si mimi, ni yeye alikuwa anataka. Hujasoma hiyo message vizuri, ni yeye alikuwa anataka chapati, alikuwa anataka apelekewe.
Oh. Oh.
Eh.
Ni sawa. So mnasema nini tukimaliza?
Mi nitaambia tu watu wenye wako huku nje, sometimes it's not all about beauty. Yes, she's beautiful. Sometimes it's not all about maybe where she can take you, but at least being faithful doesn't cost anything. Yeah.
Na maplayer.
There's always an end game. Yeah, even a player knows that there is always the 90 minutes after the game. So that 90 minutes might cost you a lot. Unaweza kuwa either umechoka, ikuwe huwezi cheza kesho, kwa hivyo ama umechoka hata huwezi enda nyumbani. Kwa hivyo you can't advise someone to leave something. You can just tell him or her the good or the bad side of it. Yeah, so ni watu wajichunge aside of kupeana mimba na other things, pia ni tuchunge watu tunapenda.
Oh, so ndio maana hujapeana mimba.
Sio ndio maana sijapeana mimba, but it is all about you just protect your partner, and the only way to protect your partner is to being faithful.
Na unajipanga kupeana mimba lini?
Hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Ama bado utakuwa ready vile?
Unajua watoto wanatoka kwa Mungu, sio huwezi muuliza ako ready lini. Yeye anaweza kuwa ready leo na bado ukose kupata mimba, lakini Mungu akiamua utapata, utapata.
Watu wanasema kupata mimba si rahisi.
Si rahisi sana.
Ni kazi ngumu. Na ni saa sasa tukimaliza hivi, ambia watu wakuwe faithful.
Watu wakuwe faithful na wenye hawataki kuwa faithful sasa mi sijui ndaweza waambia aje. Yeye nimepata message akasema Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini unajua kupata mwanaume faithful huku nje ni ngumu.
Lakini shukuru sijampata na makosa mengi. Wengine we.
Unajua hizo ni message. Na watu wenye wanaongea, si unaweza ongea na mtu na ujui kenye mnaongea naye, so hiyo ni message.
Atu.
So mi naweza sema tu huwezi pata mwanaume faithful. So nikisema ati nimwache juu hiyo message moja, naweza enda huku nje nipate worse. So unajaribu kurekebisha mwanaume wako akuwe faithful.
Ni sawa, tumemaliza. Nashukuru sana na bro, kuwa faithful, acha kutumana my love you.
Ah, pia
Ni sawa?
hapa nashukuru bro, pia mimi nimeappreciate sana.
Mwambie akusamee. Mwambie akusamee tukienda hivi.
Naomba msamaha babes kwa hiyo I love.
Omba msamaha. Pita hivi ombana msamaha. Mwambie pole.
Nasema pole kwa hiyo message moja yenye imekuwa hapo I love you, but shit happened but it won't happen again.
Ni sawa, umemsamee.
Eh, nishamsamehe.
Sawa, pendaneni mpaka mwisho Mungu arudi.
Then.
Ni sawa? Mpendane mpaka Mungu arudi.
Sawa sawa, tunaomba.
Sawa. Ah, bye.
Vile pia mimi nimetoa yangu. Ah, sawa sawa.
Sawa, nenda mlale bana. Aya, show maze, show ya leo imebamba, hakuna makosa, lakini mmoja amekuwa na I love you kwa simu na ni mwanaume, lakini zingine ana delete delete tu, lakini si unajua tu wanaume ni kama si unajua tu.